Ripoti hizi zimetolewa kiwilaya. Tuna wilaya Magharibi A, tuna wilaya Magharibi B na tuna wilaya mjini katika mkoa wa Mjini Magharibi. Kwetu sisi kama watu ambao tunasimamia elimu kwa kipindi hiki katika maeneo haya, tumepata kazi ya kufanya. Tumepata kazi ya kufanya kwa sababu ripoti hii tutaichukua kama ni kianzio cha kuweza kwenda kuziba yale magepu yote ambayo yameonekana. Kwetu sisi tunaomba taasisi ya Milele ambayo imetukutanisha hapa, basi wasituchoke kwa sababu kuna baadhi ya mambo sisi tutaomba kupata ufafanuzi zaidi ili kuweza kwenda kujipanga vizuri kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafika katika maeneo husika. Wito wangu ninatoa kwa wanafunzi wangu, wazazi, walimu wenzangu pamoja na wanajamii kwa ujumla, tuwe na mshikamano katika kuhakikisha kwamba masuala haya yanayohusu vitu mbalimbali ama mambo mbalimbali ambayo tumefanyiwa presentation hapa, basi tunapaswa kuwa pamoja ili kuweza kufanikisha jamii zetu.
Wapongeze sana watendaji wote ambao wameshiriki katika ufanyaji kazi wa hizi stadi. Kwa hiyo tunashukuru na tunaamini kwamba stadi hii itatusaidia sisi kama serikali katika kuweza kupanga shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na stadi za maisha kwa vijana wetu, hususan wale ambao wako ndani ya shule na wale ambao wako nje ya shule. Na hapa tumeona kwamba tafsiri inaonyesha kwamba zaidi kwamba kuna masuala ya kisaikolojia, kuna masuala ya kihisia, kuna masuala mbalimbali ya kijamii, kiakili na kiimani. Haya yote ni vitu ambavyo tunasema moja kwa moja vinaingia katika stadi za maisha. Na lengo la stadi za maisha ni kuweza, kama tulivyoambiwa pale, kwamba angalau mtu aweze kujitambua, lakini vile vile angalau basi mtu aweze kuwa ana uwezo wa kuweza kukabiliana na zile changamoto. Tunajua machangamoto hatuwezi kuzikwepa. Changamoto hatuwezi kuzikwepa, lakini tunaweza kuzikabili. Sasa kitu ambacho tunachotakiwa kumsaidia kijana wetu aweze kukabiliana na zile changamoto. Chingine niwaahidi tu kwamba serikali kupitia wizara zetu hizi ambazo zinaratibu masuala haya ya stadi za maisha, wizara yetu ya elimu, lakini vile vile kuna wizara yetu ya habari, vijana, utamaduni na michezo ambayo pia inadili na masuala ya vijana. Basi tunaichukua swala hili ikiwa kama ni fursa kwetu sisi. Ripoti hii ni fursa kwetu sisi, itatupa picha halisi na tutajua nini cha kufanya kutoka sasa hivi na vitu gani tunaweza tukashirikiana ili kuimarisha zaidi stadi za maisha kwa hapa Zanzibar. Na mwelewe tu kwamba sasa hivi sisi wizara yetu ya habari, vijana, utamaduni na michezo tuko katika utaratibu wa kuweza kuandaa kupitia kile kitini cha stadi za maisha. Tumeelewa kwamba vitini vyetu vya stadi za maisha mara nyingi tunakuwa taasisi nyingi, kila mmoja anatumia kitini chake. Kwa hiyo ni vyema tukawa na kitini kimoja cha kitaifa ambacho tunahakikisha kwamba ile message, ndio pale tunakuja kwamba zile standards ambazo tunazotaka kuwafikishia vijana wetu tujue ni kitu gani tunafikishia. Otherwise saa nyingine unaweza kukuta kwamba huyu yuko anatumia pengine mtaala kutoka China, huyu yuko anatumia mtaala kutoka Marekani, huyu yuko anatumia mtaala wapi, na wengine tunatumia mtaala wetu wa Tanzania, wengine wa Zanzibar. Sasa ni vitu ambavyo kidogo vinachanganya. Kijana huyo mmoja anapata taarifa tofauti, na hapo ndo unapokuta sasa kuna zile changamoto ambazo zinazojitokeza, mtu kufundishwa mambo ambayo yako kinyume na maadili. Nafikiri ile kazi ambayo iliyotuleta hapa ya kuzindua rasmi ripoti hii, utafiti wa stadi za maisha, sasa natamka rasmi kuzindua na officially na kata utepe. Asante sana.
Makofi, makofi, makofi mengi.